Wakati akiwania tuzo ya mchezaji bora Afrika, Straika namba 1 wa Tanzania Mbwana Samatta ameamua kumfuata adui wake Mohamed Salah, ambapo kwa sasa wawili hao wapo chini ya management moja. Samatta ambaye ni nahodha wa Taifa Stars ameungana na Salah anayekipiga Liverpool ya England, ambapo wawili hao kwa sasa watakuwa wanasimamiwa na kampuni moja ya wakala wa Spox Global. Hata hivyo, Samatta amezidi kujiweka sokoni baada ya kisha wastani wa mabao matatu aliyofunga kwenye ligi ya mabingwa Ulaya. Mshambuliaji huyu mwenye ndoto ya kucheza ligi kuu England msimu ujao, juzi alifungia timu ya KRC Genk bao dakika ya 85 licha ya timu yake kupoteza kwa mabao 4-1 dhidi ya Salzburg ya Australia katika mchezo wa kundi E uliopigwa kwenye uwanja wa Luminus Arena Genk. Samatta alifunga mabao mengine kwenye kundi hilo walipokutana wawili hao, ingawa walifungwa tena mabao 6-2 Septemba 17 katika uwanja wa Red Bull Arena. Yeye ndiye alipachika bao la pili kwa upande wa timu yake. Bao lingine Samatta alifunga dhidi ya mabingwa watetezi wa taji hilo dhidi ya Liverpool Novemba 5 katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Anfield. Hata hivyo, Napoli itamenyana na Genk mchezo wa mwisho wa kundi Desemba 10 kwenye uwanja wa San Paolo, huku ikiwa ndiyo timu pekee ambayo haijafungwa na Mtanzania huyu katika kundi hilo. Takwimu hizo zinaonekana kumbeba nyota huyo wa Kitanzania ambaye kimsingi kasi na uwezo wake umekuwa funzo kwa wachezaji wengi wanaochipukia kwenye mchezo huo. Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, subscribe J19 TV. Karibu.